Hapo ndani mashabiki wa Simba wanasikika wakiimba wimbo waliokuwa wanauimba mashabiki hao wa Simba, ulikuwa unauliza kwa nini klabu imemkosa Aziz Ki, kwa nini wamemkosa Victorien Adebayor na kwa nini wamemkosa Cesar Manzoki. Hii ilikuwa lawama kwa uongozi wa klabu moja kwa moja, walilaumiwa kwa wachezaji waliosajili. Kama haitoshi, kwenye kutafuta namna ya kupoza mioyo yao, mashabiki wa Simba wakapeleka lawama na kwa benchi la ufundi chini ya Suleiman Matola Verona kuwa hawana imani naye, katika sehemu ya kile ambacho kimesikika kupitia katika mtandao au kwenye hiyo short video ambayo inaonekana hapo. So Matola anaonekana hapo akiwa straight kweli kweli, anaingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na mambo mengine. So kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaonekana kuvurugwa kweli kweli na matokeo haya. Sasa ukilinganisha na tukio la kocha kaimu kocha mkuu wa Simba Pep Guardiola wa Tanga ambaye anaanza na Nyasa Big Bullet Mutharika Stadium Malawi, pira hiriki, pira kachori, pira anjari, wakizidiwa wanapaki shambalai. Anyways, mnyama amemchagua kocha huyu. Naomba nikupe pia some attitude ambazo zimezungumzwa na baadhi ya mashabiki wa Simba kwenye comment section katika sehemu ya kile ambacho kimezungumzwa zaidi. Uongozi wa Simba umemteua Juma Mgunda kuwa kocha wa muda wa klabu hiyo ambaye anakwenda kuisimamia klabu ya Simba katika mashindano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambao Simba atakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullet. Guardiola mnene ndani ya Simba, uamuzi mzuri katika wakati sahihi. Mgunda anakidhi vile vigezo vya kusimama kama kocha mkuu katika michuano ya kimataifa na kuiongoza Simba. Ni ngumu kumpata kocha wa kigeni mwenye vigezo alafu awe na muda wa gharama nafuu. Simba inawezekana hapo ameangalia suala la gharama. Juma Mgunda anajua soka la Tanzania vizuri, so sidhani kama haiwezi kumuia vigumu sana kulimudu wakati huu mfupi akiongoza wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wameiheshimisha TFCA, chama cha makocha Tanzania, kwa kumwamini mwanachama wao na ni kijana wao pia. Ni muda wa kuthibitisha ubora zaidi na zaidi kwa Guardiola mnene anko ambaye amepewa nafasi ya kuweza kuingia. So ingizo la Mgunda linakuwa la lazima kwa uhitaji wa CAF kuhitaji kocha mkuu mwenye wasifu ambao Mgunda anao, na ni makocha wachache nchini wenye hilo daraja, kwa maana ya daraja A, kama ambavyo wengine wamekuwa wakizungumza katika mazingira ambayo yanaonekana zaidi. Sasa baada ya kocha Mgunda kuteuliwa kuweza kuingia katika nafasi hiyo, kukaimu nafasi ya kocha mkuu wa klabu ya Simba, maoni yamekuwa ni tofauti sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye Instagram account ya klabu ya soka ya Simba. Mashabiki wengi wa Simba wameonekana kutokuwa na imani na mwalimu Pep Guardiola mnene wa Bongo huyu Juma Mgunda ambaye ametangazwa kama kaimu kocha mkuu wa Simba katika wakati huu ambapo shughuli imekwenda kufanyika zaidi katika mazingira ya wazi kwenye kiwango kikubwa zaidi. So far so good. Ni kupitisha kwenye baadhi ya comment ambazo zimechapishwa na mashabiki wa Simba ambao wanawakilisha pengine mashabiki wengi zaidi ambao wanaonekana kutokuwa imani na sehemu ya uongozi ambao kile wamekifanya. So wanasema hii timu itatuua jamani. Juma Mgunda huyu anaitwa Liz Pladam. So kama haamini hivi katika maneno ambayo yameandikwa kwa Juma Mgunda. Matola hapo Simba, kitachomuondoa kifo sio mashabiki, mganga wa Matola apewe Taifa Stars. Uma okay, tumeanza kuelewa sasa, ndio maana Coastal Union huwa hafurukuti kwa Simba. Fukuzeni Matola, Mgunda ataondoka, atamwacha Matola hapo. Matola hana kosa lolote, tatizo ni hao wachezaji hawajitumi. Narudia tena hawajitumi, narudia tena hawajitumi, wapuuzi kweli kweli yani. Timu anasema timu la kifala kweli yani, utadhani hakuna viongozi kweli. Anaitwa Smart Medula. So huyu jamaa anaitwa Mabaibui Mtumba, ndo Juma Mgunda jamani yani ni kama yeye hakubaliani na maamuzi ambayo yamechukuliwa na afisa mtendaji mkuu na jopo la uongozi la Simba. Official Emil Matola bado yupo tu, namwacha Boko na namuona Boko na Nyoni tena kule Malawi. Okay, tunakopa makocha, anaitwa Official Wong Lee. Naila _Manyota. Ya Rabi tusaidie kipindi hiki kigumu kwetu tukivuke salama. Shikamo Matola. So kuna baadhi ya watu ambao wanaonekana kama kumkebehi hivi Matola. Kikosi cha kwetu anasema nani ameona wamevurugwa hawa, anaitwa Sanitizer TZ. Lakini hii timu inaongozwa kwa pressure hatari, ndio mmefanya nini sasa? So kuna baadhi ya mashabiki wengi wa Simba ambao hawakubaliani na haya maamuzi. Sijui hata anacheka nini. Yaani Simba da ndo nimeipenda, sina jinsi, acha niue tu. Na bado sana Mtachukua chukua mpaka na Nabi naye mtaenda kumkopa ili aweze kukaa katika benchi. Hatumtaki CEO. So Enos anaandika hivyo, ila sisi Simba tunachekesha jamani. So hizi ni baadhi ya comment za mashabiki wa Simba ambao wanaonekana kutokuwa na imani na sehemu ya maamuzi ambayo yamefikiwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kupitia kwa afisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez baada ya kumteua Pep Guardiola mnene kuwa kaimu kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba.